Nataka nifahamu S2kizzy, kwa huu mjadala ambao umeuzua sasa hivi kwenye industry kwamba wewe ni producer bora na hizi comment ambazo zimetoka, wewe umezitafsiri vipi?
I saw so good, so positive vibe. So yeah, so it's good.
Yeah, naona watu wengi sana wameibuka kusema kila mtu kivyake. Ndio ulikuwa umelenga vile au ulenga tu iwe positive vibes kama ambavyo unataka?
Yeah, me, I'm just speaking the facts. Kwa hiyo everybody can say anything. Yote anaweza kutoa opinion yake, so I appreciate kila mtu anasema, lakini me, I'm just doing my stuff and I'm just saying what I think is right for me.
Yeah.
Yeah.
Nataka uwaambie wale ambao nadhani bwana ilikuwa mapema sana S2kizzy kutoa hii kauli kwamba yeye ni producer bora wa kizazi chake, labda kwa sababu labda hajafanya kazi na wasanii wengi, amefanya kazi na wasanii wakubwa tu ambao wametengeneza hits, labda ambaye anafikiria hivyo.
Watu hawajui mimi sijafanya kazi na wasanii wakubwa tu. Fanya kazi na wasanii wengi. Nimeanza, this is like 4 years now I'm being number one, unajua. Yeah, kwa hiyo it's not the way watu wanawaza ipo. Watu hawajafanya research. Wakifanya research watajua kwa nini nimesema vile. Yeah.
Yeah, wafanye research kikubwa.
Fanya research watajua.
Yes.
Yeah.
Kwa haraka haraka kwenye hii miaka 4 ambayo umedominate kuwa best producer, umetengeneza kama shilingi ngapi hivi?
Siwezi kujua. Mimi nashukuru Mungu ninachokipata na naonesha watu ninachokipata, mafanikio, lakini nimetengeneza kama hits nyingi sana. Yeah.
Kwa kukadiria hata pesa ambazo unawachaji wasanii labda kwa kukadiria.
Nyimbo nafanya like nishasema nafanya dola 1,000, 1,500. Kwa hiyo right now siwezi kusema nafanya shilingi ngapi. Mtu akija tunaongea biashara.
Ila bilioni 1 zinafika au milioni 500.
Sijui, sijajua, no, siwezi kufanya nyimbo moja bilioni 1.
Yeah. Okay.
Nyimbo kawaida tu, biashara ya muziki ni kama biashara nyingine, tunajitafuta hivyo.
Kawaida. Kwa mimi ninavyokuona una ufanano fulani kama na Wizkid hivi. Watu washawahi kukuambia kwamba unafanana fulani na Wizkid hivi.
Yeah, nishaipata hizo comments way back, lakini sasa hizi sijazipata sana.
Yeah. Wewe ulipojiona nini?
Yeah.
Ni umbo, sura?
I don't know. Watu, kila mtu anaona anachokiona. Kwa hiyo si kila mtu anajaji, huyu atasema umefanana, huyu hajafanana, huyu nini. Kwa hiyo mimi I'm S2kizzy, I'm always gonna be me.
Yeah.
Yeah.
Ulipokeaje lakini watu kufanisha na S2kizzy na Wizkid?
Sio kitu kibaya, mtu yeyote unayefananishwa naye sio kitu kibaya, kwa sababu wanaamini kila mtu anaona anachokiona. Yeah.
Kwa mimi ninavyowaza, producer na director wanaweza kaanza kazi pamoja, huku direct video, huku produce muziki, lakini kimafanikio director anaweza akawa ameenda mbali zaidi kimafanikio kuliko producer. Wewe ni producer mkali sana, nataka uniweke sawa kwenye comment hii.
Mimi si kwa kweli kwenye swala la mafanikio kila mtu anakuwa na plan zake, anakuwa na plan zake na vitu vyake. Kwa hiyo naweza nikasema huwezi ukasema huyu ndo ataanza, huyu ataanza. Ina depends wewe umetengeneza vipi biashara yako na plan zako na strategy zako. Kwa hiyo kama una strategy nzuri unaweza ukawa na mafanikio kuliko hata mbunge, kuliko hata nani. Ina depends biashara yako unaichanga au karata zako unazichanga vipi. Yeah.
So kauli yako kuwa producer bora inawalenga mpaka Master J na P-Funk?
No, mimi ni producer bora, lakini wale ni ma legend ambao na respect. Watu wote wa zamani, mimi naongelea my generation, siongelee kizazi chao. They do, wamefanya makubwa sana ambayo sisi tumekuwa hapa kwa sababu yao wao. Kwa hiyo wao wa respect that.
Yeah, hiyo haiwahusu hiyo.
Nana, yeah.
Bana.